Kabati aliondoka ndio yeye yule mkaka.
Nyie mnaenda wapi? Naomba changu. Changu.
Ndugu wangu, achana naye tuondoke zetu.
Nyie mnaenda wapi? Yaani na ndio maana nimemrudisha rafiki yangu kwa sababu haya hayawezi.
Tuondoke, achana naye.
Naomba changu.
Sikia, sisi hapa tuna hela. Subiri tuwe tunapotaka kwenda tukuje kuja kugia hiyo hela yako.
Kula tulipotoka tumekubaliana nini?
Kwani ndugu yangu hapo una hela umpe, tuepushe mzozo afu tuondoke.
Mbona unanichekesha? Nilivyotoka nyumbani na mupe. Sina hata shilingi 10. Nilivyotoka nyumbani nilivyotoka ndo vile vile kama unavyoniona saa hizi. Sina pochi wala sina nini. Ndio maana naambia subiri kwa twende tukende mgee hela yake.
Basi sawa. Subiri, tufanye hivi.
Waka mkubwa, kamkubwa. Mademu mpaka anatuchora tu.
Hebu achana nao, anipotezea muda mdogo wangu. Si unajua tu wengine wakishakosa simu za kukaa ile mapepe. Hapo kwenyewe nuna mdogo wangu, achana nao wale pale.
Turudi nyumbani tukakupa hela yako. Afisha kupa hela yako, usishapajua tutarudi wenyewe.
Sasa hiyo si ndo mambo. Twendeni basi.
Ndugu wangu unapenda penda nini?
Wewe nini twende huko.
Si ungefanya kama msaada.
Twende bwana.
Niache.
Kwanza hapo kwenye ngoja. Oa. Una pepe hapo mdogo janja?
Sina hapa.
Una? Wewe mdogo wangu naye mapepe, unakuja hata pepe una sasa sikia. Chomoka hapo, ingia kwenye chikishop hapo, mwelekezo ule officer kupe pepa hizi mbili. Afu uje tutoe kitu mdogo wangu. Unajua nacheza na mchumba hapo kwenye ananichanganya kila kitu mwanangu. Nakikuta kitu hichi mdogo wangu nakuhifadhia.
Kandumba. Sengine unazingua. Kusumbuana sumbuana tu. Nza kofia yenyewe nachukua navaa mimi.
Mdogo wangu mselamavi hivi. Da, hii noma hii hapa hii. Akanitia bao lakini ujue linauma ile. Kweli mdogo wangu mtu wa kazi.
Oa mwanangu Kinju.
Bange mzee.
Mimi nilikuwa nataka ile simu ile, kuna simu ulikuwa nayo.
Ah, Samsung.
Eh, Samsung hiyo hiyo.
Eh.
Naipataje sasa?
Ile mbili tuna mkono wako mwanangu. Sasa.
Mbili na mkono wake.
Oh, Kinju, Kinju, Kinju.
Haipungui.
Hapo haishuki kwa kuwa mimi jamaa mwanangu ile kula kali yako ndio hivyo.
Eh.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kinju. Sikiliza kwanza. Kinju.
Eh.
Mwanangu ilikuwaje ule chana hicho Shamila ukaenda kumfuata Licho?
Haya. Yaani mwanangu sitonge masuala ya simu wala masuala ya mapenzi. Wewe vipi mzee? Eh?
Hamna mwanangu, mimi hicho kitu nakuuliza lili kabisa kwa sababu hiki kitu nimekisikia afu kinaniuma mshikaji wangu.
Kinakuuma kama nani sasa hapo?
Mimi kama mwanao nakushauri, kwa nini umeachana naye yule demu? Wewe kisa sikiliza jamaa anachoongea.
Oh, konye wanangu mimi kupendeza nini nyewe mnachukia, si ndio?
Ah ah, sio kwamba ninachukia.
Sasa shida nini?
Da. Umeona mwanangu mimi si nilikwambia. Huyu hawezi akakwambia chochote maana yeye mwenyewe hajui. Sikia yule wewe hujui.
Kipi sichokijua hapo sasa? Kujua nini sasa hapa?
Da. Umeona mwanangu mimi si nilikwambia. Huyu hajui chochote kinachoendelea na ndio maana
Oh, wewe sikia. Kumbe maskani hapa, kumbe usipokuwa mtu usipokuwa siku mbili tatu mnaanza kusema na si ndio?
Hamna.
Kwa maskani mimi sipokuwepo hapa shako maskani ya kidada, si ndio hivyo?
kwa sisi wa dada.
Shida iko wapi sasa? Shida nini wanangu?
Usiseme hivyo.
Ndio asiseme hivyo nini wanangu?
Sikia sasa, mbona ondoka?
Sikia nini sasa hapa?
Subiri, subiri basi.
Kaa chini kwanza
Subiri basi.
Eh.
uelekezwe.
Ngoja nikwambie kila kitu kuhusu Lecho na wewe mwenyewe hujui chochote.
Sikiliza Kinju.
Ye maskani sio ya kidada, mimi hapa mmenikuta.
Kinju nisikilize mwanangu.
Ndio hivyo.
Hamna. Sisi tunakushauri kama mshikaji wetu yani.
Sasa shida nini wanangu? Nisikize nini sasa wewe mtoto kisu kashika akili huyu, nisikize nini sasa hapa wanangu?
Sisi wanao nataka tukukushika.
Kaa kwanza nikaa nikuelekeza.
Kaa kwanza chini kwanza uelekezwe vizuri. Hali halisi.
Wewe sikia, sikia Kinju.
Eh.
Mimi nilimwambia. Si umeona mwanangu? Yaani umeona wewe hapo yule demu Lecho unayemuita Lecho. Hela anaoipata yeye anapewa na dada yake. Na dada yake ile hela anapewa na babu yangu mimi. Yaani iko hivi, dada yake atoke na babu yangu mimi apate hela ndo ampe Lecho, sijui ya kuvaa, ya shule, sijui ndo uko chuo, afu ndo anakuunga wewe unapendeza.
Sasa wewe sikia sasa maswali atoke sina babu yako wewe, si kaka yako, si ndo aje pia na dada yake. Mimi ananusu nini sasa hapa?
Ah, so
Sio wewe sikia mimi naangalia hela mimi napendezaje vipi wanangu?
Sikiliza mwanangu Kinju, sikiliza.
Wewe sikilizeni wewe, una cha wewe sikiliza. Una cha kunisikilizisha. Mtoto kisu kushika akili si ndio?
Hamna mwanangu, mimi nakushauri kama washikaji
Maskini ishakuwa kidada sasa hivi ishaona. Sikizeni sasa. Mmenikuta na mtaniacha. Oa sikizeni wanangu. Nyie mshakuwa wadada, naona kabisa ni hapa. Ama cha kuniambia. Oa, sikia.
Wewe mwanetu sema unafeli, mimi
Mimi hivi wanangu.
Da.
nakwambia.
Oa, sasa vipi kuhusu ile simu? Da. Oa, mimi si nilikwambia mwanangu. Umeona anachokifanya?
Amini
Sema nini? Ah, yule mwanetu na tunapomuelekeza hivi ana panic nini? Sio sawa. Da, sema anazingua.
Sasa ujue nini? Huyu mwanetu tusimwache apotee, kama bibi tumtafute, tumshauri, tumweke chini, tumwekeleze sawa, mambo yaende.
Eh, yule tukimwacha hivi anapotea. Sema nini mwanangu? Mimi ngoja naondoke.
Basi fresh na.
Hamna noma.
Nipeni hela yangu.
Alafu mtoto mdogo unapenda penda hela, lione kwanza. Lione kwanza.
Wote kanisipende hela au?
Usipende hela, usipende pende hela. Kuna vya bure utakuja kuchukulia hivyo hivyo unajiona, lione kwanza. Na ndio uende sasa, umetoka bendera. Nenda huko.
Yaani hapa kungechimbika mwangalie.
Mtu mwingine na kuchimbike sasa nione kuchimbike.
Hamna bahati mwangalie kwanza.
Ongea lione. Kwenda kuna kijuba chako ukiweka bendera, nenda huko.
2000 yenyewe na kushinda mwangalie kwanza.
Sasa huja kuililia na ndio uende. Toka lione kwanza juba lile. Kanogea nje nyoo.
Haya, mbona umenipa 2000 yangu?
Na kama umezaa uzali usiniangalie mimi.
Mimi mzima, uko poa?
Oh.
Jambo mtoto.
Jambo, shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo kabisa.
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Sasa dada, nashukuru Mungu tumekutana leo kwa sababu unajua kabisa na muda mrefu mimi hatujaonana toka tukio lile juzi tulipokutana. Hatujaonana tena. Kiufupi kwamba mimi nilikuwa nahitaji vitu vyangu. Na mara ya mwisho mlipokuja pale nyumbani nakumbuka mimi nilikuona wewe. Na tumekutana maeneo kama haya, mimi shida yangu nisaidie niweze kupata vitu vyangu. Sijajua vitu hivyo unavyo wewe, wanavyo wenzako waliokuja siku ile, mimi sijui. Ila kwa jinsi ambavyo tumekutana mimi na wewe siku ya leo, mimi naomba tu unisaidie nipate vitu vyangu tu basi, sina shida nyingine.
Sawa, mimi nitakusaidia leo. Unajua hela shilingi ngapi?
Mimi sijafahamu ni shilingi ngapi hiyo hela?
25,000 tu.
Dada yangu. Yaani unajua kwa maisha sasa hivi 25,000
Sasa wewe unataka kumbe mimi nikusaidieje?
sio mbaya kwa sababu mimi shida ni vitu vyangu, sio tatizo. Mimi niko lazima kutoa hata hiyo shilingi 25,000. Ila kiufupi mimi shida yangu ni vitu tu, sio kitu kingine.
Sasa sisi tutakupeleka, ila si hatutoenda mpaka pale. Kisha afu sisi tutarudi nyuma. Maana sisi tukienda pale tutaonekana si wachochezi.
Kwa kuwa umekubali kunipeleka basi nipeleke, mimi niko lazima kutoa hiyo shilingi 25,000. Sawa dadangu? Kwa sababu nyumbani mimi sina amani, mimi na mke wangu. Na wewe unajua kwamba sisi tunavyoishi, mwanamke kosa anafanya yeye lakini anataka kunihukumu mimi. Matatizo kwake yeye na anapata mimi. Mimi nashindwa kulala nyumbani kwa sababu vitu hamna ndani. Basi kama unaamua kunipeleka unipeleke tu.
Basi sawa.
Ah, jinsi unavyojua niseme twendeni.
Nimewaiteni hapa kwenye kikao cha familia, lakini mbona wengine siwaoni, wako wapi?
Wameenda kwenye shughuli huko kwa rafiki yao, alikuwa ishawaalika. Wameona wakija huku watamwangusha, kwa hiyo wameamua kwenda.
Ah, basi sawa, haina shida. Mimi nataka kuwafahamisheni kilichonikuta. Nimepigwa sana na wahuni. Chanzo ni mwanangu
Babu, mtoto gani huyo? Maana una watoto wengi.
We shut up. Nishakuzuia nini wewe, msipende kuingilia mambo ya wakubwa. He baba, mwanao nani huyo?
Mboko.
Mimi?
Ndiyo. Hivi Mboko ni mtoto gani uliyempa ujauzito?
Ehe, watu wenye vilanga vyao washabamiza.
Afu wewe nishakwambia nini wewe? Si nishawazuia kuingilia mada nyie?
Kwanza haya mambo ya kikubwa mnaingilia ili iweje? Hebu inuka ondoka hapa.
Una kazidi kilako.
Haya, toka, toka haraka.
Wewe. Wewe. Hapana, msiwapige, kaeni, kaeni. Ndio maana nimeitisha kikao cha familia.
Ah, si watoto hawa. Eh?
Inukeni, inukeni.
Toka!
Ondoka.
Ni familia, hichi ni kikao cha familia. Waacheni wakae.
Baba, naomba waende ndani. Ondokeni.
Toka!
Hebu nenda ndani uelewi.
Umbea.
Muone.
Mzee, hebu naomba uniambie vizuri. Yaani imekuwa kwaje mpaka hii taarifa ukaipata wewe? Yaani kivipi yani?
Mimi nilikutana na wahuni, wakanipiga, wakachukua viatu, wakachukua kofia na pesa nilizokuwa nazo. Mpaka wananiambia eti kwamba watanipa mimi mimba kama mtoto wako alivyompa mimba dada yetu.
Shati mbaya. Dada, tunafanyaje sasa dada eh?
Yaani ushaharibu huko ndo unaniuliza tufanyeje?
Oi. Shikamoo.
Ah, mwanangu huyo.
Marhaba. Ujambo?
Jambo. Asante.
Vivian. Vipi mama?
Mzima.
Ujambo?
Sijambo.
Vipi na mwenzio?
Mwenzangu ni macho nyumbani lakini anaendelea vizuri.
Ah, sawa. Na mama ni ajambo eh?
Mama yuko nyumbani lakini anaendelea vizuri naye.
Karibu mwanangu.
Tumekuza.
Karibu mwanangu.
Babu.
Naam.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Babu. Mimi nataka nirudi nyumbani lakini mama ananikataza.
Kwa nini?
Kwa sababu ya tabia yako.
Ipi?
Babu. Si mama anatukataza kwa sababu tabia yako unatembea na watoto wadogo.
Hayo ndio wazazi wako wanayokufundisha eh?
Hapana.
Uje uniambie mimi. Kwa nini wasiji wao? Wewe ni mtoto mdogo tu, huwezi ukaja kunizungumza maneno kama hayo ya kikubwa. Ala, huna adabu nini? Wewe unayafahamu vipi? Sasa kawaambie wale waliokutuma waje wao kuniambia, sio wewe. Toka!
Vivian.
Ondoka kabisa.
Baba, ni mtoto. Vivian!
Hana adabu.
Vivian! Baba unafanyaje sasa baba eh? Lakini mzee, anachoongea ni kweli mzee wangu, unakosea mzee, unasababisha mpaka mimi nakosa familia yangu mzee, unakosea. Ah. Baba, kwa nini usitulie baba? Umri utaru ushaenda. Mama mdogo si yupo. Ah.
Sasa umemfukuza mtoto. Alafu mimi haya ndo nishaongea baba. Wewe mwenyewe unamsema Mboko bure. Ndo nishasema kaulisi, ulisi sio mzuri mambo unayoyafanya mpaka na Mboko vile vile. Sasa mnaona sasa? Mshanikosesha na wanangu sasa hivi. Sasa anti yangu kama hivyo ndo mnamfukuza kwa ajili ya mambo yenu tu. Uona msema Mboko tu ila we mwenyewe uoni mambo unayoyafanya.
Sasa wewe unataka kunitukana sasa eh?
Mimi sikutukani na
Unataka kunivunjia heshima?
Sikutukani. Naombeni mniache. Maana mshanivuga kichwa sasa ndo kama hivi. Mnanikosesha mpaka na anti zangu hapa watoto wangu hawa. Kwa ajili ya mambo yenu tu hayo.
Sasa dada, mimi kosa langu ni nini?
Son like father, father like son. Hebu niacheni mimi.
Sasa mimi kosa langu ni ipi na mpaka unanilaumu? Mimi kosa langu ni nini jamani eh? Ongea na babako basi, acha ya mambo. Naomba baba unisikize hata kidogo tu, kidogo tu, kidogo, kidogo tu eh? Mambo gani unafanya haya mzee? Mambo gani eh? Hebu angalia sasa eh? Vipi? Mimi sikatazi baba eh? Sikatazi haya mambo yako eh? Fanya haya mambo yako chini chini, watu wasione, lakini angalia mpaka watoto wanaona babangu. Hivi ni kweli?
Mboko, mimi nakwambia hivi, kwa mimi kuwa na wake wawili ni ajabu au kwa sababu huyu mwingine sio mama yenu aliyewazaa?
Baba, mimi sikatai mzee wangu eh. Hem, fikiria mama mdogo akijua inakuwaje? Inakuwaje?
Sasa kamuite mwanasheria aje nisomee kifungu kinachosema mimi siwezi kuwa na wake wawili. Nyinyi hamna adabu hata kidogo. Mwisho mnaweza mkanipa sumu nikafa.
Mama mdogo.
Vipi mama yupo ndani?
Mama na siku ya tatu hajarudi. Sijui Kaenda wapi?
Siku ya tatu unaishi mwenyewe?
Eh.
Aise, hii dunia kweli inazunguka. Unaishije? Unapika mwenyewe?
Ndio kama ulivyonikuta hapa na ushausha vyombo.
Siku hizi unajua kupika au ndo unapika vyakula vibichi?
Najua.
Shule unaenda?
Ndio.
Tukaondoke, unaenda kweli au ndo umelala mwenzetu?
Naenda.
Ah, nilikuja kumwangalia kama yupo, maana nilikuja bila kuwasiliana naye.
Si unajua tuna mishemishe zake.
Akija utamwambia nilikuja.
Hapo kwenye kurudi sijajua. Manake hapa aliniambia anatoka, sijui kaenda wapi huko.
Haya mwaya, ngoja mimi niondoke maana hata sijamkuta. Hujajua napo anarudi lini.
Ndio naenda chuo au?
Ndio, au unataka twende? Twende tu kama si hauna kazi.
Nimeuliza.
Haya mwaya, mimi naondoka, bye.
Haya.
Akija mfikishie ujumbe wangu.
Anakuja leo.
Wanangu niambieni vipi mpotoka huko? Baba yenu aliwapa hela?
Ma unawaza hela lakini tupeka kule utaki.
Sasa nyinyi mnataka niwaze nini? Kwa mfano nataka niwaze nini? Nipo nyumbani kwangu, niwaze nini? Kuliko baba yenu kunawezekana. Kwa hiyo aibu ya baba ya babu yenu nyie kunawezekana kule?
Kunawezekana.
Nyie mnaweza kwenda kushinda kule au mnajishaua tu?
Mama, sisi ndio tunaweza kwenda kuishi kule.
Mtaishije wakati wenyewe umetoka huko ulipotoka umeambiwaje na babu yako?
Lakini mama tulifukuzwa.
Ulipotoka huko umeambiwa nini?
Tumefukuzwa.
Ah, mmefukuzwa afu nataka uende kwa babu yako. Kama bibi kashakufukuza nataka uende kufanya nini?
Tunataka kwenda kuishi
Kuishi mnaenda kuishi na nani kule?
na baba.
Hapo ipo siku ndio kukuzaua makofi. Unakaza kumng'ang'ania babako tafikiri ndo almasi humu dunia nzima hii. Umeenda huko umetumiliwa kama mbwa. Ah, umerudi umepata nini? Umepata nini? Na kuuliza wewe umepata nini?
Sasa ndio nasema.
Sasa nifanye nini? Mdogo wako yuko kimya, wewe peke yako unafanya kuongea. Ona kuliko baba kwa babako una baba mzazi peke yake yule. Huna baba wengine. Baba tu yuko yule.
Baba mwingine hapa yuko wapi?
Kaisha wewe utajira mja. Kwa hiyo unaondoka.
Naondoka ndio.
Wewe unaondoka wewe mshenzi wewe.
Lakini mama, kila siku mimi ndo nakuwa mkimya, leo nataka niende kwa baba.
Na wewe tena. Bubu siku hizi anaongea. Uende kwa babako kufanya nini na wewe? Nikakuona wa maana kumbe wote ndo wale wale. Hebu ondoka kwanza hapa. Toka, ondoka niondokee mimi. Toka, ondoka hapa nitokeni sura yenu. Mshanitibua hapa na dada yako. Waone kwanza na kusifia ngafili wa kweli kumbe wa ovyo. Ondoka kunichanganya akili tu hapa.
Mboko mpenzi wangu, bila shaka nahisi hapa umekuja tuongelee kuhusu afya ya mtoto wetu alikopo tumboni baba, si ndio mume wangu?
Hivi Naila, wewe unanichukuliaje mimi?
Nakuchukulia kama mume wangu.
Unanichukulia hivyo eh? Hivi Naila, kosa langu mimi ni kitu gani? Eh? Kaka yako mimi nimemkosea nini?
Kosa kitu.
Nimemkosea nini kaka yako Naila? Eh? Juzi katoka kuipiga familia yangu eh? Jana yeye na rafiki yake yule mwenye vidred wametoka kunipiga, wamenikimbiza na panga juu. Naila, kosa langu mimi ni nini mama?
Mimi kaka nitaongea naye usijali, ila yule yani mwenyewe hata nashindwa kumuelewa kipenzi wangu.
Naila, kosa langu ni nini? Nikukupenda wewe.
Hamna kosa, mimi tu kaka nitaongea naye tu atatuelewa.
Naila.
Yaani usichukue maamuzi ya hasira mpenzi wangu, yaani ni jambo la muda tu.
No, Naila, unanikosea eh? Unaposema hivyo unanikosea.
Mimi sikukosei, najua anachofanya kaka sio kizuri, hata mimi sipendezwi nacho mume wangu.
Utaongea naye lini Naila? Eh?
Atanielewa tu, wewe usijali mume wangu, mimi nitaongea naye.
No, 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 no. Nisikilize kwa makini sana Naila. Tena kwa makini sana. Kuanzia leo, umeona hii sura? Usisogelee.
Usiseme hivyo mume wangu, kama ukiniacha mimi mtoto nitamleaje peke yangu mume wangu? Mimi nitaongea naye atanielewa, mimi tukae naye tu ata.
Hapana. Nisikilize Naila.
Kuanzia leo hii, mwanzo mwisho kunijua.
Usiseme hivyo mume wangu, mimi nitaongea naye atanielewa, ataelewa. Sasa ukiniacha mimi peke yangu, mimi mtoto nitamleaje peke yangu mume wangu?
Hapana, Naila, hapana.
Usifanye hivyo. Sasa mimi ukiniacha peke yangu mimi nitaeleaje? Yule ni hasira tu. Atamaliza zitaisha, tutaishi.
Acha. Naila, acha.
Usifanye hivyo.
Sitaki mazoea tena.
Mboko mpenzi wangu.
Niache!
Niache mtoto peke yangu Mboko.
Niache!
Mboko mume wangu, usifanye hivyo. Mimi nitabakije peke yangu, mtoto nitamleaje? Mboko.
Hivi mashoga zangu, mtihani tuliofanya kweli tutafaulu?
Mimi hata sijui.
Na hasa mimi ndo sifuri bin sifuri. Na bora mimi. Wewe je, yaani wewe sifuri pembeni na masikio.
Hivi shoga yangu, cha kumsemea mwenzako nini? Na huyo rafiki yako mwenye sura kama soko.
Hapo umenena mara mia.
Yaani nyinyi hamna hata akili. Mnamsema mwenzenu mwenye sura kama soko. Mwenzenu yule ni genius ana akili darasani.
Wewe tena. Wewe tena kwa kuwasifia wanaume hodari shoga yangu.
Na mimi baba yangu alivyokuwa na mdomo kama cherehani, akijua kama nimefeli, sijui itakuwaje. Yaani utakoma kazi unayo.
Mjambo watoto wazuri?
Jambo, shikamoo.
Jambo.
Nyie pisheni mkubwa ajaze maji.
Marahaba.
Wewe kapunguza pange mstari.
Koma. Wapange foleni hapo.
Taratibu. Mimi nitasubiria foleni yangu. Msiwe na shida eh? Sawa eh? Asante mwanangu eh?
Oya, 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 mbele maji mchote wanangu. Nikuba, mama.
Kaka vipi? Mbona sikuelewi vipi kwani?
Mama, maji kidogo mama yangu, maji kidogo tu mama. Kidogo tu maji, kidogo tu maji. Tulia. Wewe tokini bwana.
Hebu tulieni kwanza. Hivi wengi hatutoelewana, ongee mmoja mmoja.
Ongea nini unataka?
Wewe tulia.
Bana wadogo zangu mtokeni.
Ngojea. Hivi wewe tupone. Hivi wewe unatuchukulia poa? Hapo upite. Wewe unachelewesha. Ehe, mbona haja? Hamna kufanya. Yaani hiyo bado, yaani bado.